Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii kuna mjadala mzito ambao umeweza kuibuka katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Hivyo basi, nimeona ni vyema pia mimi hapa kukuletea kipande hiki cha video ama taarifa hii tuweze kuizungumzia kwa undani, ambayo imeonekana kuchosha na kukasirisha idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania. Na mtazamaji wangu, natumai umeweza kutizama kipande hicho cha video, ila kwanza kabisa kabla nikufahamishe mengi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kutupa support ya sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hili hapa litaweza kufanikishwa na support yako kwa wewe kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na pia kwa wewe kulike video hii, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja, YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Naam, mtazamaji, basi la mwendo kasi, kama sijaweza kukosea, umeweza kuliona katika stage huko Tanzania. Mtazamaji wangu, limeweza kujaza watu kinyume na sheria za trafiki, hatua ambayo inazidi kuhatarisha maisha ya wale wote walioko katika ndani ya basi hilo. Mtazamaji wangu, hatua hii inatokana na kutokana na ongezeko za ajali katika siku za hivi karibuni, na ndipo ambapo basi hilo limeweza kujadiliwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na hali ya hatari ambayo imeweza kuwekwa kwa wale wote waliomo ndani ya basi hilo. Kwanza kabisa, sote tunafahamu kwamba basi hizo zinatakiwa kuwa na mikanda, yani safety belt, ili ziweze kuhudumu barabarani. Vile vile vioo vinavyoonekana vikiwa vimeweza kupasuka lazima viweze kurekebishwa ili gari liweze kupewa ruhusa na maafisa wa trafiki kusafiri ama kutoka eneo moja hadi lingine. Ila hilo ni tofauti kabisa na kile tunachozidi kukishuhudia katika video niliyoweza kuitanguliza. Mtazamaji wangu, baadhi ya Watanzania kweli wameweza kuteta na haki. Sote tumekuwa tukishuhudia baadhi ya ajali ambazo zimekuwa zikishuhudiwa hivi karibuni katika rali za viongozi wakuu wa chama cha CCM, hatua ambayo haikuweza kuwa sawa na watu wengi. Ila mtazamaji wangu, umeona katika video niliyoweza kuitanguliza kuna picha ama video nyingine inayozidi kucheza msafara wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya magari 130 yanazidi kusafiri kuelekea katika eneo moja hadi lingine. Mtazamaji wangu, iwapo magari hayo kama kweli taifa ama viongozi wakuu wa CCM wanaweza kujali raia wao, mbona wasingeweza kuweka magari hayo kusafirisha raia hao wanaoonekana katika basi hilo la mwendo kasi, ambapo wanazidi kuweka maisha yao hatarini? Mtazamaji wangu, ndipo ambapo hoja iliyokuwa akizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu ya kwamba viongozi walioko madarakani hivi sasa kweli wanaonekana kujaribu kupiga debe na hata kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Yote kwa manufaa yao na sio manufaa ya wananchi wa Tanzania ama Jamhuri ya Tanzania kwa ujumla. Mtazamaji wangu, waliomo ndani ya gari lile ni watu ambao wapo na familia zao. Pia familia zao zinazidi kuwategemea watu hao. Ila kipindi na wakati ambapo basi hilo hatuombei lipate ajali, ila litakapopata ajali ni balaa gani itaweza kusababisha kwa mmoja wa familia ambaye huenda kwa bahati mbaya ataweza kuaga dunia, ama yule ambaye ataweza kupata jeraha na kumweka kuwa kilema. Na sote tunafahamu kwamba hakuweza kuzaliwa kilema, ila kutokana na basi la mwendo kasi likiwa limeweza kubeba abiria kupita kiasi. Mtazamaji wangu, huenda basi lile la mwendo kasi lina uzani ama kiwango cha kubeba watu takriban 49 kama sijakosea, ila yale tunayoyaona ndani ya basi hilo, mtazamaji wangu, sitakubaliana nawe iwapo utaniambia basi lile limeweza kufuata viwango vya kubeba abiria ndani ya basi hilo, kwani tumeshuhudia baadhi ya watu wakiwa madirishani, wengine wakiwa juu ya basi. Mtazamaji wangu, juu ya basi, sio gari lingine, juu ya basi. Hii inaonyesha kiwango na jinsi gani ambavyo hivi sasa viongozi wote wale wa CCM, kunradhi kama huende kawa vibaya kwa baadhi ya mashabiki zangu mnaozidi kufuatilia siasa kwa ajili ya CCM, ila ukweli wa mambo hakuna kujali maisha ya watu kabisa, hatua ambayo inazidi kusababisha Watanzania wengi kutokuwa na imani kwa kumchagua Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine, kwani kipindi na wakati ambapo ataweza kuingia afisini kwa mara nyingine, ni kipi ataweza kukirekebisha? Je, yanayozidi kufanyika hivi sasa hayafahamu? Sote tunafahamu kwamba maafisa wa trafiki huenda hata ukaweza kupiga ripoti, ila hivi sasa kesi kama hizo kufuatililiwa kwa wakati huu ni nadra, ama hata hawawezi kufuatilia kesi kama hizo. Mwisho wa siku utaweza kusikia ajali imeweza kupatikana, watu 4 wameweza kuaga dunia, huku majeruhi yakiwa zaidi ya watu 7, na baada ya muda mfupi utaweza kupata habari kuhusiana na wale waliokuwa wameweza kupata ajali wameweza kuaga dunia. Mtazamaji wangu, kura zitaweza kupigwa na nani iwapo hivi sasa wale wanaozidi kutarajiwa ama kutegemewa kupiga kura katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 wanazidi kupandishwa mabasi kiholela bila kujali ama bila uaminifu wowote ule, kuvunjwa kwa sheria? Je, wataweza kufanikiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu? Na je, wataweza kumpigia nani? Mtazamaji wangu, video hii imekuwa tofauti kabisa na video za kawaida, ila ni vyema kwa wewe hapo kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau sisi hapa kuwa na azma yetu ya subscribers 100,000 kupitia wewe hapo ku like video hii, ku comment, ku share. Bye bye until the next video.